Sema amina. Hapa tunaishi kwa kufuata nyakati, zinajipindua kama kurasa. Kipindi hiki kinaitwa kipindi cha mpinga Kristo. Kipindi gani hiki? Hata mkiuliza maswali mtakuwa radhi kuyajibu. Ni kipindi cha mpinga Kristo. Sasa wengine mpinga Kristo wanachungilia huku kule, kwani yukoje na anafanyeje? Mambo mengi mnayoyakuta saa hizi sio mazuri. Nayoona watu wanafanya mpaka nywele zinataka kunyegea, ukasema inie, hayo ndiyo matendo ya mpinga Kristo. Sema sikieni, baada ya maanguko ya Adamu na Eva, Mungu akaahidia Adamu kuwa uzao wa mwanamke utamkomboa. Uzao wake mwenyewe Adamu, maana yake utajikomboa uzao wenyewe, hasa uzao wa mwanamke. Kweli ikafanyika hivyo. Akaja Yesu akazaliwa, akaanza kuhubiri juu ya ukombozi. Alikuja Yohana akimtangulia, anahubiri habari ya toba na ondoleo la dhambi, ukombozi. Shetani akagundua, ala, kumbe ndani ya uzao wa mwanamke kuna nguvu ya namna hii, naye akateka mwanamke. Yule kahaba, mwanamke aketie katika maji mengi. Ndiyo maana leo dunia inateketezwa kwa matumizi ya wanawake. Wanawake wanazaa wenyewe, wanageuka kula vifaranga vyao. Shetani alivyowageuza. Shetani alivyowageuza. Biashara zote mbaya za ukahaba utakuta wanashika wanawake, wanatumiwa kama vitendea kazi. Haipo mahali biashara ikafanyika usipomwona mwanamke, hiyo biashara haiendi. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hicho ndicho kinachotendeka. Anakula mwenyewe, anafanya mwanamke afanye vitu vya kumsaidia shetani kuula uzao wake, wakati amepewa fursa ya kumleta mpaka mkombozi. Sasa tayari shetani amegundua kumbe ndani ya wanawake kuna nguvu, nikiwekeza kwa wanawake nitafaulu. Ndio maana ulisikia Biblia inasema msimwache mwanamke mchawi kuishi, maana uchawi ukimuingia mwanamke anamaliza kijiji. Hiyo ni Biblia ilisema msimwache mwanamke mchawi kuishi. Mimi nilipokuwa nakwenda Shinyanga, Tabora, huko Mwanza na nini, nikawaambia nyie wachungaji, mbona nyinyi mwaonezi sana huku? Mnachinja wa bibi, mnasema wachawi. Kweli ni wachawi. Akainuka mchungaji kabisa mwokofu, rafiki yangu amesoma ni chuo cha Biblia, anasema we usije ukafikiri wanawaonea, vinawanga hivyo, haijawahi kutokea. Sasa nikasema na ninyi mnaelewa hilo? Akasema tunaelewa. Mnajikingeje? Nasema ati ni Mungu anatusaidia. Umeiona hii? Kwa hiyo shetani amewekeza huko. Lakini sema amina. Lakini dawa yake iko jikoni. Ajapofanya sana, anaitwa, ananenwa kwa mafumbo katika Biblia, Babeli mkuu, wewe umeanguka. Sasa hayo ni maneno ya mafumbo ya Biblia na ya kiroho. Babeli ni mtu, sio ule mji, ni kahaba. Anasema kahaba, baba wa makahaba, mama wa makahaba, ambaye amewatajirisha mpaka matajiri wengi kwa uasherati wake. Amewanywesha mvinyo dunia yote. Ila sasa Yesu yupo kazini. Sema amina. Hivyo vinaitwa Wanapumbazwa, hawajajua msaada mnaoupokea ninyi kwenye kanisa hili. Wenzenu wanazidi kutokomea huko huko, wanaambiwa ili upate msaada nenda kwa mganga, nenda kwa wapiga ramli. Na halafu mbaya zaidi, mpinga Kristo ameingia mpaka makanisani. Unaweza ukashangaa kuna maaskofu wengine ni mashetani kasoro vichwa, maana wanafanya uganga ule ule, badala ya kuwasaidia watu na wenyewe wanatoa mpaka kafara za watu. Wala simumunyi maneno, sema amina. Hata pamoja tukisema acha wajinga ndio waliwao, wameshapumbazwa, wamepumbazwa. Msije mkafikiri hapa panaonekana, hawaoni. Kanisa kama hili wanahakikisha kwamba watu wanawablind. Kuna kitu kinaitwa black curtain, yani pazia jeusi linawekwa mbele yao, wasio wanaona kanisa la ukombozi. Hivyo ndio vita vya